Wa kijinsia. Salamu kutoka kwa mama. Sisi ni wazazi, sisi ni kina mama na kina baba. Jambo hili limeshamiri sana. Kwanza kwa watoto wanafanyiwa ukatili wa kijinsia, watoto wa kiume wanafanyiwa ukatili, watoto wa kike wanafanyiwa ukatili, na ndio inapelekea kuwa na ndoa za jinsia moja, kwa sababu hatuwaangalii watoto wetu tangu wakiwa chini wadogo. Kwa hiyo wanapofanyiwa vitendo hivyo, akikua, jamani, ngoja katibu samahani, nataka niongee Kiganda. Uenda utilete tezagamba, si ndio? CCM oye! So utite mwana mgosha ukaugilutite zagamba kuku mugila utite msungu, si ndio maana yake? Kwa hiyo tuwaangalie watoto wetu wakiwa bado wadogo. Huku mwingine akawa siti litola, kumbe msungu. Sawa jamani, tuangalie watoto wakiwa bado wadogo. Ili mambo ya kuwasukumiza watoto, lomugone mjomba wako, lomugone pano wani, hapana. Watunzeni watoto, usimwachie sijui mjomba wake alale na mtoto wa kiume. Hayo mambo siku hizi hapana. Mama Samia anasema tuwatunze watoto wetu, hata watoto wa kiume kwa kiume lazima muangalie nyenendo zao. Utasema una mtoto wa kiume unasubiri aoe, haoi. Unauliza vipi? Yupo anajichubua tu, anapaka tu na yeye anapaka krimu kama wanawake wengine, kumbe alishaharibiwa akiwa bado mdogo. Hivyo hivyo na watoto wa kike, unasema mwingine akawa sitilitoa huyu, kula mshita ya ngosha, tayari yule ameshakuwa mwanaume, ana mwanamke ambaye ni mwanamke mwenzake. Sawa ndugu zangu, CCM oye! Mama Samia anasema tuyachunge sana haya, pelekeni ujumbe huko ili tuwalinde watoto wetu. Lakini kuna ukatili mwingine, ukatili tu mke, mme, ndugu, nani. Tumeona wanawake wanauawa, wanaume wanauawa, watu wanafanyiana ukatili. Anasema tuache kufanyiana ukatili. Ukiona mke umemchoka, kama huwezi kuondoka muondoe, na wewe ukiona mme umemchoka ondoka, kuliko kufanyiana ukatili. Wakati mwingine mnauawa, wengine wanalemaa.